Shukrani za dhati kabisa mpenzi mtazamaji wa JM Online TV kwa kuzidi kutufuatilia na kupata habari tofauti tofauti na kadha wa kadha kupitia YouTube account yetu ya JM Online TV. Yes, kama tunavyofahamu leo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Lakini pia ukumbuke kwamba leo ni mara ya pili toka ameachiliwa kukutana ama kuongea mbele ya vyombo vya habari, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mjini Iringa, lakini pia siku hii ya leo pia ndo mara yake ya pili ambapo ameongea na vyombo vya habari. Sasa hizi ni kauli chache ambazo zimebeba uzito ambazo amezisema Mbowe. Sasa kwa wewe ambaye hukupata muda kusikiliza ile live conference ambayo alifanya hivi leo kupitia vyombo vya habari, sasa nakupitisha kwenye zile kauli zake ambazo alizisema, ambazo siku hii ya leo ndio zilikuwa kauli nzito sana za Mheshimiwa Freeman Mbowe, na ni kauli ambazo ameziongea kwenye press conference ama mkutano wake na waandishi wa habari siku hii ya leo. Mojawapo ya kauli ni hii hapa. Ameanza akasema, nimeshuhudia upendo ambao sina uhakika nitaulipa kwa namna gani. Nikiwa gerezani dunia ilisimama upande wangu. Ninawashukuru wote, Mungu awabariki sana. Nimejifunza mengi na hata moyo wangu umebadilika sana, na ninatangaza msamaha kwa wote walionikosea. Hiyo ni mojawapo ya kauli ambayo ameongea Freeman Mbowe siku hii ya leo akiwa na waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali. Lakini pia akasema nyingine, ninatambua kiu na shauku ya Watanzania wengi wakitaka kusikia kauli ya Mbowe. Kimsingi kauli ya Mbowe ni kauli ya chama, hivyo isingekuwa sahihi kama kauli ya Mbowe ingetoka bila ya Mbowe kukaa na chama chake. Hiyo pia ni mojawapo ya kauli ambayo ameiongea. Lakini pia kauli nyingine ambayo ameisema hivi leo ni pamoja na chini ya mbingu kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kukusanya na kuna wakati wa kutawanya. Na mengine mnaweza kusoma katika Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 3. Hizi ni kauli ambazo mpenzi mtazamaji alikuwa akiziongea kidogo, hata waandishi wa habari walikuwa wanashtuka na zinakuwa na utata ama ukakasi kiasi fulani hivi. Lakini hakuishia hapo tu. Mojawapo kauli nyingine ambayo aliongea ni kwamba nilimwambia Mheshimiwa Rais juhudi zozote za vyombo vyake vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine za serikali kufikiria zinaweza kuitenga Chadema havitaituliza nchi hii. Hiyo pia ni kauli ambayo ameiongea, yani akijaribu kumueleza, alijaribu kueleza pale alipokutana na Mama Samia Suluhu, akamueleza kwamba zile juhudi zote za ulinzi na usalama na taasisi nyingine ambazo zilikuwa zikifanywa na serikali kufikiria kwamba zinaweza kuitenga Chadema, amesema kwamba havitaituliza nchi kwa kutumia vyombo hivyo. Lakini pia kauli nyingine ambayo ameiongea hivi leo ni pamoja ya hii hapa ambayo ameisema kwa msisitizo wa hali ya juu. Amesema hivi: nimesema na ninasema tena, natangaza msamaha kwa yeyote ambaye unafikiri alinifanyia baya. Sina chuki wala sina kisasi. Nawaambia wanachadema wenzangu tusiwe na chuki na yeyote katika mapambano haya ya siasa. Lakini pia kauli nyingine ambayo ameisema hivi leo ni Chadema peke yetu hatuwezi kuunda katiba. Nilikuwepo mimi kama kiongozi wa upinzani wakati wa bunge la katiba. Tulishindwa kukamilisha katiba ile kwa sababu pande mbili zilikuwa zikitafuta katiba, CCM na Ukawa, hatukuelewana. Bila maelewano tulikosa katiba mpya. Ni kauli nyingine pia Freeman Mbowe ambayo ameiongea akiwa na vyombo vya habari. Lakini pia kauli ya mwisho ambayo nakuletea siku hii ya leo mpenzi mtazamaji wa JM Online TV ni hii hapa. Ameisema pia kwa msisitizo kidogo. Akasema Mbowe aliingia gerezani ndo Mbowe aliyetoka gerezani, tena pengine akiwa imara zaidi. Kwa hiyo nimezungumza na rais mambo kadha, lakini sikuyafikisha kwa umma kwa sababu nilihitaji kwanza kuzungumza na kamati kuu ya chama changu na viongozi wenzangu. Hizo ndo kauli ambazo siku hii ya leo ameziongea kwa msisitizo sana, na pengine labda kama ulikosa sasa ule mkutano ama ile press conference na waandishi wa habari, na mimi ni mpenzi mtazamaji wa JM Online TV utakuwa umepata kwa kifupi tu mambo gani ambayo siku hii ya leo Mheshimiwa Freeman Mbowe aliamua kugusia. Lakini pia aligusia swala la Mheshimiwa Sirro kusema kwamba ana mashaka na Jeshi lake la polisi. Lakini amejaribu kumgusia Sirro na kusema kwamba huwezi ukasema una mashaka na jeshi lako la polisi wakati wewe bado uko madarakani. Inabidi utoke madarakani alafu ndo ulitilie shaka jeshi hilo la polisi ambalo unalitilia shaka. Amesema haya katika mkutano wake ambao umefanywa na waandishi wa habari. Hii ni JM Online TV. Shukrani kwa kuzidi kutufuatilia, zidi kusubscribe, kucomment ili kupata habari nzuri zaidi ya hizi. Chao chao.